Yaani umesikia? Kwenye mapenzi sawa. Mimi mwanamke naweza namwandaa kwanza dakika 30.
We.
Dakika 30 namwandaa.
Eh?
Baada hapo nacheza na shingo hii yote.
Eh?
Eh.
Kwa hiyo unaanzia shingoni hapa.
Shemeji.
Mimi shingo. Kwani wewe unasikia wewe ni raha wapi mwanaume akikushika wapi unasikia raha?
Wewe yote tisa au hujajua shemeji. Sasa mimi ninapenda yule mume wangu akiwa ananishika hapa.
Ninashindwa kuelewa.
Nina hivi.
Wapi? Basi wewe unaujika kama wa kwangu.
Wewe ugonjwa wangu hapa tu yani.
Eh. Unyonye shingo.
Inaonyesha ushahidi huo.
Eh. Ushahidi huu hapa, si unaona huu hapa. Ameweka kwamba na mtaalamu ndo huyo.
Mimi sasa ugonjwa wangu.
Mazito huyo.
Kwanza tukiingia tu ndani, yani tuingie kwanza kwa fujo.
Eh.
Yeye pa.
Ba fujo. Ba kusukuma mimi.
Wazungu.
Sasa mimi hiyo ndo nilishindana na mwanamke mmoja Hadija.
Hivi wewe. Hivi wewe.
Yaani nataka kwanza umnyonge. Si choke me.
Hivi wewe.
Hapa choke me.
Samahani kidogo. Samahani.
Kiongozi sasa hizi.
Shemeji sasa hivi.
Sisi tumechangamka hapa jioni, tunachangamsha kidogo.
Shemeji sasa hivi.
Sasa
Kijiwe unajua eh?
Hebu samahani.
Tunachekeshana nini?
Wewe ni mtu mzima.
Sawa.
Sawa, nyinyi wote watu wazima, wote nyinyi watu wazima.
Sawa eh.
Ni stori gani mmekaa wewe mwanaume na wake za watu? Unapiga stori za matusi ni matusi matusi. Ni stori gani hizo ndugu yangu?
Lakini hatujaongea matusi shemeji
jamani, sasa hivi jioni shemeji.
Jamani, mimi nimekaa pale nimewasikia alafu na wewe unashadadia.
jamani.
Ni uwazi, ni uwazi. Yaani tunaelekezana.
So hapa kuna watoto wale pale wanacheza. Kwa nini mnaongelea habari hizo ndugu yangu? Eh?
Yaani tunavyoongea ni mambo tu ya kawaida,
Sikiza sasa na
Vya kawaida mbona?
tunaelekezana mambo ya manani.
huyu nani hajawahi kufanya? Wewe hujafanya, hujui wewe
Eti.
Nisikilize.
ufanyi.
Alafu wewe hebu nisikilize.
Wanaume wewe ufanyi.
Kwanza shemeji angalie
Acha hizo
Kwa kweli.
ushahidi.
tabia ndugu yangu, acha
Ushahidi hapa.
Ushahidi.
hizo tabia, acha hizo tabia.
Ona, na kaniambia unapenda kunyonywa shingo. Na nimeona ushahidi.
Ushahidi.
Au tumuulize shemeji ugonjwa wake mkubwa ni upi sasa?
Eti wewe nini? Wewe
Alafu wewe nakuangaliaga sana. Hebu njoo huku. Hebu njoo huku.
Shemeji.
Nyinyi ni watu wazima, acheni hizo habari. Mtu wewe mtoto wa kiume saa hivi umekaa na wanawake, wake za watu mnaongea habari, una maana gani?
Aswachangamsha kidogo.
Tunaelekezana.
Unachangamsha nini?
Mdomo usinuke ili kama tunapiga story.
Una maana gani? Usinuke sikapige mswaki wa na dawa si unazo?
Shemeji wapangaji tumekaa hapa tunapiga stori jioni kama hivi
Eh.
Yaani nani dadangu nisikilize Mama Rehema.
kijua kizame.
Yaani kuwa mpangaji haimaanishi kwamba eti ndo mtoke majumbani mwenu mkae na huyu mwanaume mzima kisheti mwanze kupiga habari za kama hizo stori zenu.
Sasa shem tutakaa ndani kama utumbo
Maya.
Shaisha.
Basi basi tumuulize la mwisho.
jamani.
Kikao kishaisha.
Eti Maya, wewe
Na wewe mke wa mtu mzima umekaa unaanza kutoa siri za faragha za kwangu mimi na wewe, una maana gani?
faragha gani kaongea tu shingo, faragha gani?
Vya kawaida tu jamani.
Faragha gani?
Mbona mnachukulia
Faragha gani? Au sasa anachogopa nini? Au kisa katuambia kwamba wewe
Alafu hayo ndo mambo.
Ila shemeji.
Umeona sasa ushanivua nguo,
Shemeji.
hamna mimi nimembishia kaambia msikaji kwa anavyoonekana hawezi kuwa hivi.
umeshanivua nguo, umeshanivua nguo hapa.
Sawa.
Mimi nimesema hivi jamani.
Basi tumegonga.
Ila sasa jamani nawe unakueleza sasa ndugu yangu unakoelekea jamani. Sisi tunaweza kuwa tunaongea ni za kawaida.
Sasa hivi na hivi tofauti ni nini? Hivi na hivi
Sio kukaa na nani hapa. Hebu ingia ndani.
Goodbye.